Boti hizi zimepewa jeshi la polisi.
Moja kwa moja tunaangazia masuala ya ulinzi na usalama. Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amekabidhi boti moja mpya kwa jeshi la polisi mkoani humo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi ndani ya Ziwa Nyasa.
Ziwa letu lile tumepakana na nchi jirani.
Boti hiyo PB 44 Ulinzi imekabidhiwa Agosti 22 mwaka huu 2025 kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga. Akikabidhi boti hiyo, kinara huyo wa serikali mkoa wa Mbeya uliopo nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Malisa ameutaka uongozi wa jeshi la polisi mkoani humo kukitumia vizuri chombo hicho kwa misingi ya doria ya kukabiliana na magenge ya kihalifu ndani ya Ziwa Nyasa lililopo wilaya ya Kyela mkoani humo.
Kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulipa nyenzo, vifaa na ujuzi jeshi la polisi katika kuhakikisha mipaka yetu yote nchi kavu na majini inalindwa, mali za raia zinalindwa na wananchi wake wanaendelea kufanya shughuli za kimaendeleo bila changamoto yoyote ya kiulinzi. Mbele yenu hapa mtaona tumepokea boti ambayo itakwenda kufanya kazi zake kule Ziwa Nyasa katika eneo letu la wilaya ya Kyela ndani ya mkoa huu wa Mbeya, na lengo lake kuu ni kuimarisha ulinzi kwenye nyanja zote, mipaka yetu, usalama wa raia na mali zao, ziwa letu lile tumepakana na nchi jirani, kwa hiyo changamoto zote za uhamiaji na vyombo vingine vyote vya ulinzi, boti hii itatumika sasa kuhakikisha eneo letu linakuwa salama salmini. La pili nimshukuru Kamanda IGP kwa kuendelea kutimiza ahadi zake alizozitoa mkoani mwetu pamoja na Mbeya kwamba ataleta vyombo vya kisasa pamoja na boti. Sasa hilo limetimia, sio tena ahadi, ni mzigo huu unaonekana mpya kabisa, na vijana wapo tayari kabisa, tayari kwenda kazini na nyenzo hii ya kisasa kabisa kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Na la tatu ni waombe sasa askari wetu kwamba hichi tunakwenda kukabidhiwa kwa ajili ya matumizi haya yaliyoainishwa. Mali hizi ni za gharama na serikali imejibana kuhakikisha tunapata vyombo hivi, na kwa kuwa hatukuwa navyo muda mrefu, hatuna budi kuvitunza ili vidumu muda mrefu.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ulioanzishwa mwaka 1961 wakati wa uhuru, SACP Benjamin Kuzaga ameihakikishia serikali boti hiyo itahudumu kikamilifu kuimarisha usalama katika ziwa hilo.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, ni kamanda wa polisi mkoa huu wa Mbeya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Aliona kwamba kuna umuhimu sasa tupate vitendea kazi, na kama alivyoahidi akamwahidi mkuu wa jeshi afande IGP kwamba ataleta vifaa na tumevipata. Sisi kwa mkoa wa Mbeya tunashukuru sana kwa sababu kwa ukanda huu sasa tutaungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya doria usiku na mchana kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu, magendo, uvuvi haramu na mambo mengine ambayo kidogo yanahatarisha usalama wa nchi, sisi tutaendelea kukabiliana nayo kwa sababu sasa tuna vyombo vya kisasa, hatutakuwa na shida kabisa katika swala zima la doria. Lakini la mwisho ambalo niseme kwa sisi ambao tumepokea, tunashukuru sana. Tutakitunza chombo hiki na tutakitumia ili kiweze kutoa matokeo chanya kwa maana ile ambayo imekusudiwa na mkuu wa jeshi.
Tayari siku moja baadaye, yaani Agosti 23, 2025, kikosi cha wanamaji Itungi Kyela kimekabidhiwa nacho rasmi boti hii na mkuu wa wilaya Kyela.
Naitwa Josephine Manase, mkuu wa wilaya ya Kyela. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana jeshi la polisi, nimshukuru sana Afande Songoro kwa kutuletea kusafirishia boti hii kutoka Dar mpaka imefika hapa. Lakini pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ukiangalia boti hii itakwenda kuimarisha usalama katika ziwa letu Nyasa, lakini kupitia boti hii tunaamini tutakwenda kusaidia serikali katika mambo yote ya ulinzi na usalama, kuimarisha doria na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuilinda nchi yetu. Sambamba na hilo, tunapenda sana kumshukuru sana Afande IGP Wambura kwa kazi kubwa na yenyewe ambaye ametuona sisi wanakyela upande huu wa Ziwa Nyasa mpaka kutuletea sisi hii boti. Tunamshukuru sana kwa sababu tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya wilaya yetu, ametuongezea vitendea kazi ambavyo tulikuwa pungufu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa ujumla na tunamshukuru sana afande pia RPC kwa sababu na yeye kwa kushirikiana na jeshi lake ameendelea kuilinda wilaya ya Kyela na kuhakikisha kwamba Kyela yetu inaendelea kuwa salama. Na sisi tumwahidi sana Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuchapa kazi, lakini kwa ujumla vifaa na vitendea kazi vyote ambavyo serikali imetupatia tutakwenda kuhakikisha kwamba vinaendelea kuwa salama na vinaendelea kutoa huduma kwa umma na kuhakikisha kwamba tunalinda ulinzi na usalama wa wilaya yetu.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Moshi Sokoro ambaye ni kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji Tanzania. Niko hapa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Nimekuja ukabidhi boti ambayo nikiwa ni maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Polisi Afande Camillius Wambura. Boti hizi zimepewa Jeshi la Polisi, jumla ni boti 11. Tulianza na Mtwara, ni boti mpya, na leo tuko Mbeya Kyela ikiwa ni boti ya pili. Kutoka hapa nitaenda ukabidhi mkoa wa Rukwa kule maeneo ya Kipili, ikiwa ni mwendelezo wa kutoa hizo boti 11 ambazo ni mgawanyo kulingana na mkuu wa Jeshi la Polisi kwa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Boti hizi zimenunuliwa kwa thamani kubwa, ni bilioni 4.5, na ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwamba anataka kuboresha jeshi la polisi kama ambavyo tumeona magari upande wa nchi kavu, lakini pia sasa ametoa boti 11 kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika bahari na maziwa. Kwa wito wangu au maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi ni kwamba mali hizi zitunzwe, ziwe na usimamizi mzuri, kwa sababu zina thamani ile kuleta ile thamani. Tukumbuke kwamba hii ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo vifaa hivi vinatakiwa vitunzwe vizuri, lakini pia viweze kutumika ili lile kusudi la kuzuia uhalifu liwe limetekelezwa kwa vitendo, kwa maana kwamba zifanye doria, na zimeelekeza mkuu wa jeshi la polisi kwamba inapendeza doria ziwe za jumuishi vyombo vyote, upande wa wenzetu wa Navy, TRA na wanaangalia mambo ya magendo na ushuru, uvuvi, wenzetu wa uhamiaji. Unaona kuna tatizo huku la uhamiaji haramu.
Ziwa Nyasa ni miongoni mwa ziwa kubwa nchini ambalo sehemu yake ipo pia nchi jirani ya Malawi. Nchini Tanzania, mwambao wake upo pia mkoa wa Njombe na Ruvuma. Mbinu mpya za kiulinzi na za kisasa zaidi ni ukingo muhimu wa kuimarisha usalama wa nchi na watu wake.
Sitatuma, STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.